Mume wangu.
Eh?
Mume wangu unanichezea mchezo.
Mimi hata sijui umejuaje hapa.
Naona unanichezea mchezo.
Sasa mchezo gani mke wangu?
Naona unanichezea mchezo. Huyu kinyago kafuata nini kwenye nyumba yangu?
Wewe dada, mimi sio takataka.
Dada samahani.
Wewe takataka ulikuwa unajua mimba kwa mwanaume wa mtu.
Umesikia? Mimi sio takataka, ukome
Kama
Hebu naombeni
maneno.
ndio hivyo takataka, amebaje mimba kwa mwanaume wa mtu?
mnisikilize basi. Naomba Ah, wewe dada, wewe dada, wewe dada.
Mwanaume wako mwenye malaya.
Wewe unaongea tu kama nani?
Malaya ndio.
Wewe dada unaongea mambo yanakuhusu lakini wewe nani? Wewe unaongea kama nani?
Kama nani? Wewe kama nani?
Mbona unafanya kitu sio kuhusu na wewe?
Wewe ongea.
Wewe unaongea kama nani?
Mume wangu, naomba utoe takataka zako
Kama rafiki yake.
Wewe hebu sikizeni.
ziondoke.
Mke wangu nisikilize.
Yaani wewe
Wewe dada unaongea mambo yanakuhusu.
kama rafiki yake.
Hayakuhusu.
Haya nihusu nini? Haya nihusu nini?
Nisikilize mke wangu. Naomba nisikilize mke wangu.
Sitaki.
Naomba nisikilize mimi mke wangu. Wewe tulia, mimi haya nitayamaliza. Nakuomba.
Wewe usinicheze kwenye nyumba yangu unakuja nini tena?
Wewe unaleta mimba, tunaleta mimba kama unanihusu nini mimi?
Nakwambia mke wangu tulia, nitamaliza. Basi naombeni mnisikilize basi. Naomba.
Nimekwambia hivi.
Hapo wewe dada mimba nini?
Wewe inanihusu ndio maana naanza
Wewe ndio nimekutia mimba eti nimekutia mimba. Wewe nani? Kwa wewe unaongea kama nani?
kama rafiki yake.
Kama rafiki yako kumwambia tulia,
Wewe malaya, malaya.
Basi naomba nisikilize.
Malaya ningeisha.
rafiki yako
Mke wangu
Umesikia mwanadamu tumekuja tunataka
hajajiona.
nisikilize, mimi nakuomba mke wangu.
simu.
Mume wangu sikusikiza na sio tena wewe.
Wewe nisikilizeni basi. Ah, subirini basi. Wewe dada unaongea mambo yanakuhusu.
Yananihusu.
Ah, rafiki yake msaidie matatizo yako, unakuja hapa kufanya nini?
Ndio kusaidia nimepata kwako.
Wewe dada wewe, wewe dada.
Wewe dada.
Usininyoshe kidole, dada na macho.
Sio kunyosha kidole.
Alafu mwanamke nilikuwa
Mimi nitamtoboa huyo.
Nyago
Wewe dada, wewe dada, sikia nikwambie.
Wewe.
Aha, kama nilikustahili mwanzo usifikiri sasa hivi nakuogopa.
Hivi hivi ungekuwa unajielewa kama wewe kweli sio kinyago, usingezaa na mume wa mtu.
Wewe ndio unakuja. Nisikize mke wangu, nisikize.
tamaniki sana.
Ah, unataka unipigie mke wewe, naomba Muki.
Piga wewe shoga yangu, piga.
Ambela tano. Ambela tano.
Hapo
Ambela tano. Mdogo Muki. Njoo mdogo wangu saidie hawa.
Shoga yangu, piga
Mshika mke wangu.
shoga yangu nakuambia.
Mzito.
Mimi na wewe tumemaliza. Wewe bado sana.
Afu mama kijacho wewe, mama kijacho. Subiri mke wangu. Jamani, subiri nini basi? Mama ngani tunafanyiana mimi. Huko nilipotoka mimi nimekimbia maugomvi kama haya.
Achana naye wala
Subiri mke wangu.
Si mlijua mtatukimbia.
Jamani, hebu tulia basi na nyinyi. Mke wangu tulia, mke wangu nakuomba mke wangu mimi sina kwambia mimi nitamaliza. Kwani unapenda kufanya nini? Mimi nimekosea kwangu mimi simjui. Sasa mtoki kwenu hapa jamani.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, hakuna sopenda kuishi kwa amani.
Wewe unashindwa tu mimi kunielewa. Maana yangu mimi sio mbaya. Hebu fanya maamuzi sahihi kwanza. Fanya maamuzi sahihi.
Hayo maamuzi mimi nayafanyaje wakati hali halisi nishakwambia yule mwanamke sijawahi kukutana naye mimi. Ndio maana nashindwa kufanya maamuzi ya design yoyote. Yaani ilifikia stage mimi ile nyumba nimeiacha, nikaondoka na mke wangu na wadogo zangu ili yule mwanamke nimkimbie. Lakini yule mwanamke kapajua hadi ninapokaa sasa hivi. Na sasa hivi ndio kuna balaa, bora hata kule ndio nilipotoka.
Kinachokutesa ndugu yangu ni hayo maamuzi ambayo wewe unaamini ni sahihi uliofanya. Lakini mimi kama rafiki yako, ndugu yako, hujafanya maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi ni haya. Hebu kubali huo mzigo. Kubali mzigo ndugu yangu. Mimi naamini ukiukubali matatizo yote yatakuwa yamekuondoka.
Naomba unielewe. Mimi sio kama ule mzigo siutaki, lakini ule mzigo mimi sio wa kwangu. Alafu mbaya zaidi yule mwanamke yule sija kufanya naye hata mapenzi. Hiyo mimba mimi naikubali vipi?
Unajua unakuwa kama mtu ambaye hujacheza mpira. Sawa, sisi mastreka mambo kama hayo, si ndio? Unaweka gamba unaua. Usiwe mjinga ndugu yangu. Hebu weka akilini. Unajua mimi sikushauri hivi kwa maana eti familia yako na mke wako mgombane. Hapana. Wewe unataka ufe kizuri. Yaani unataka siku ukizikwa tu na jina lako liwe limeisha hapo hapo. Hivi wewe uone unapokuja nyumbani hapa heka heka, mara huyu kapitia huku, mara kaingilia hapa, katokea kule. Na wewe pia ndugu yangu, kama amekuja usikatae ndugu yangu. Unatakiwa na wewe utengeneze familia.
Akijaribika kitu. Kwa sababu mimi nachotaka yale matatizo mimi niyaepuke. Nitaenda kumwambia yule binti kwamba mwenye ujauzito ule ni wewe. Ili ndugu yangu ucheze kama Pele, hilo bahati uiweke hapa ulitulize.
Nimeamini upele haumkuti mwenye kucha hata siku moja, maana hata ushuhuda.
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Shoga yangu, Nimetoa mzigo. Nimekufikisha kwenye mjengo huo. Mimi wacha niende nyumbani. Sasa basi, ng'ang'ana.
Sema leo umejua kunifurahisha. Ah, kiukweli leo umenifurahisha sana rafiki yangu. Siwezi kukuficha. Kweli ni rafiki bora na mimi najivunia mie. Ndio maana nakuaminia. Eh? Hey, haki ya Mungu. Shoga yangu umenipambania. Ah, umenipambania sana. Nashukuru kwa kweli. Tena sana.
Ndio ushaingia kwenye mjengo huo. Ng'ang'ana shoga yangu, sio kutoe kama kule alivyokutoa. Sitaki uwe kinyonge.
Wewe tena.
Unyonge unyonge wako huko. Pambana. Umeingia kwenye mjengo. Tena mjengo wenyewe ukiuangalia upo hivi. Sasa sikia shoga yangu. Mimi hapa nataka nikuache. Nataka niende nyumbani. Naona nahisi unajua mazingira niliyoacha nyumbani mwenyewe. Kwa nini mjengo kwanza nauonaje?
Wewe umesahau kitu. Yaani wewe cha msingi, mimi sitaki unitelekeze hapo uende huko jumla. Mimi sasa hivi simu sina. Na ndo kama unavyojua simu ishaibiwa. Hapa sasa unajua timbwili lenyewe linalotokea hapa.
Kwa niamini tena.
Ah, sijasema hivyo.
Sasa sikia. Naenda nyumbani kila siku jioni nitakuwa nakuja hapa.
Hapo sawa, umenirekebisha vizuri.
Kila siku nitakuwa nakuja kwanza mimi mwenyewe jioni kukusalimia.
Ehe, hilo ndo nilikuwa nalitaka. Kama kila siku utakuwa unakuja, ami mwenyewe kila siku nitakuwa nanenepa.
Lolote utakalo kufanyia, mawasiliano yapo. Shoga yangu ng'ang'ana. Saula kwa uchomoke na hapa. Ng'ang'ania shoga yangu.
Usinitambe sasa.
Nipo na wewe mguu. Yaani hatua kwa hatua nipo na wewe.
Kweli eh? Ah, mimi hapa si banduki.
Ngoja bwana mimi niende zangu kwangu.
Kwa sasa, say. Ah, haya sawa.
Baki salama.
Sema sasa na wewe unakuja kuja siku moja moja kuniangalia.
Yaani hilo kila siku natoa mguu naeka mguu.
Kweli.
Usijali, nipo.
Nitakumisi.
Mtunze mwanangu.
Au lazima nimtunze.
Aya, bye.
Haya.
Kuwa makini.
Ah, shoga yangu da.
Aya, mpopo.
Isivyo bahati mimi haijanitokea mimi hiyo. Hivi unataka kusema rafiki yangu yule mwanamke chizi Taila kapita nyumba ngapi? Kapita wanaume wangapi? Unataka kusema wewe bilionea? Kwa maana unataka kusema kwako kaja kafuata mifedha, si ndio?
Labda hujanielewa. Mimi sio kama sitaki familia. Familia mimi naitaka. Na yule mwanamke kama ningekuwa nishakufanya naye mapenzi, yule mtoto mimi nisingemkataa. Kinachosababisha mimi nikatae, sijawahi kukutana naye kimwili. Alafu sasa simjui. Hiyo mimba mimi naikubaliji? Au nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo familia yako hiyo ambayo unasema unajisifia nayo, mtoto wenu mmepata kwa design hiyo?
Hebu nielewe kwanza. Sawa? Nikuulize swali. Wewe katika maisha yako ushawahi kusikia kaburi hili la mwanaume mgumba?
Hakuna.
Mgumba siku zote anakuwa mwanamke. Kwa acha ujinga.
Sasa mimi yule mwanamke sijawahi kukutana naye, nakubali vipi hiyo mimba?
Yule kaja aje kutimiza, na mimi nakwambiaje? Icheze ngoma kama ilivyo. Unakuwaje mzembe mzembe ndugu yangu?
Labda usichoelewa kitu kimoja ndugu yangu. Yaani nimekuja kwako kufuata ushauri, unishauri kama mwanaume mwenzangu. Na kawaida sisi wanaume, mwanamke tu akikupenda au usipompenda, uwezi ukatembea naye. Sasa iweje nikubali mimba wakati mimi ni nani? Na sisi wanaume tunajijua, mwanamke yani sio tu mtoto. Yaani mwanamke tu akija akisema anakupenda basi kwa kumpenda uwezo ukawa naye. Sasa sasa mimi nikubali mtoto ndugu yangu. Kama umeshindwa kunishauri, niache.
Kwa namna hii mimi nitakuacha kama unavyotaka.
Niache.
Sawa sawa, nitakuacha kama unavyotaka, lakini nabakia na msimamo wangu ule ule. Na kwa taarifa yako, hata manesi wanashauri.
Badilisha hapa.
Mtu akiwa katika hali ile, mwishoni mwishoni lazima baba atengeneze mazingira yawe mazuri.
Sasa huyo mtu ni alomtia mimba, sio mimi. Yaani kinachonitatiza mimi kwamba yule binti mimi simfahamu na sija kukutana naye kimwili. Kwa hiyo siwezi kukubali mimba wakati sio ya kwangu.
Ndugu yangu, acha ujinga huo wewe. Hivi wewe
Wewe ndio mjinga, wewe ndio mjinga sasa. Wewe ndio mjinga kwa sababu hakuna mtu anaweza kukubali kitu kama hiki.
ukimalizia lazima atoke kwa kufanana naye.
Hebu wewe nisikize nikwambie, naomba unisikilize. Kama umeshindwa kunishauri mimi, umekosa jinsi ya kuniambia tulitatua vipi ile tatizo, bora uniache nipambane nalo mimi mwenyewe. Kwa sababu wewe na yule binti lenu moja.
Basi ndugu yangu, tusije tukagombana eti kwa sababu ya mtu wa kupita tu.
Basi wapi bwana? Sio mtu wa kupita, mimi swala mimi limenikuta nalipambania, wewe ndugu yangu tu oh, kama pele, kama pele ndio nini sasa hivi?
Hayo mambo tuachane nayo. Sawa.
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Haya Uondoke. Nyanyuka hapo ulipokaa na huo mzigo wako na hiyo miguu yako. Unyanyuke utoke.
Hey. Haya wewe kama nani unanitibu nyumba?
Mimi kama nani? Yaani unaniuliza mimi kama kana mimi unijui? Yaani mimi uneti mimi kama nani? Wewe mimi unijui eh? Naomba unyanyuke uondoke.
Sikiliza nikwambie wewe dada, sawa?
Akuulize hivyo kama nani yeye kama nani kwenye nyumba.
Ndio nashangaa.
Na wewe nikuulize wewe kama nani ndani mwangu mimi? Hey, eti wewe unazungumza umeolewa. Hey, baada ya kuwa kama nimeolewa mimi ndo kaolewa yeye mdogo wangu.
Ndio nashangaa tuliopokesha.
Kwa hiyo kama nyumba naishi mimi ndio naishi mjomba wangu. Labda nikuulize wewe na hiyo mimba yako, umekosa ndoa, unalazimisha ndoa, upati ndoa. Yaani kwamba hapo ulijua ile kwanza upati ndoa. Na mume wangu atulei watoto yatima mundani. Umesikia? Kama mko unajielewa usingeshika hiyo mimba kwa mwanamume wa mtu. Mwanamke anajielewa hakurupuki kuzaa ovyo ovyo, anatumia akili.
Wewe dada wewe. Sikiliza nikwambie, humu ndani unaondoka uondoke, toki mambo mengi. Unaondoka uondoke humu ndani. Usibinjue mdomo, ondoka.
Tutaandamana, utatoka. Sio tuminyulia mdomo, utaondoka. Tena ondoka, usinisikitikie we, samahani.
Wewe usikii Kiswahili eh? Naomba unyanyuke uondoke. Yaani hatutaki ugomvi na wewe. Nyanyuka toka. Nyanyuka toka na huo mzigo wako na hiyo miguu yako utoke. Hataki kuanzisha vurugu humu ndani.
Tena afanye haraka aondoke, na moto tukutaki safari utaondoka.
Sawa eh? Uondoke.
Naona nakuvumilia nachoka, nimekukimbia kwa lakini bado. Kila tunapomkimbia bado tumekuchoka. Ondoka ndani mwangu dada, ondoka. Tena ondoka.
Kana usikie bado tukaongea kwa elfu kubwa.
Yaani hapo ulipokuja ndio utaondoka.
Kwanza we dada, ngoja kwanza nikuulize swali la muhimu tu. Wewe kwani hiyo mimba umeitoa wapi? Uko ulipoipatia hiyo mimba naomba umpelekee huyo alikupa hiyo mimba sawa? Humu ndani humu kwanza hiyo nyumba kwanza ndogo cha kwanza. Cha pili sio yenyewe tutoshi sawa? Wewe mwenyewe hapo ulipo mzigo naomba unyanyuke uondoke.
Cha tatu tutaki ekaeka na wewe, sisi tushachoka. Dada, usiniletee uchulo kwenye nyumba yangu. Tena usiniletee uchulo, usinililie, sina msiba nyumbani kwangu.
Kalilia huko nje ulipoipatia hiyo mimba yako.
Tuna amani, kalilia ulipotoka huko dada na mimba yako.
Naomba usilie, wafuta machozi yako uondoke.
Samahani. Hebu mdogo wangu mwache. Asije akakufia bure kwa kaka kesi, achana naye.
Kwani wewe vipi? Hii mwangalie.
Anataka kufia bure na tumbo lake lione, je, sema alifika nyumbani kwa mtu.
Usituletee kesi humu ndani sawa? Tunaomba unyanyuke uondoke.
Anatuletea kesi ndani mwetu, sasa hatutaki kulea mimba ya mtu, hatutaki kesi.
Hatutaki kesi. Yaani hatutaki kesi kabisa.
Fanya uondoke, hatukutaki ndani mwetu, sijui unaelewa? Yaani nyumba yangu sitaki uchulo, kachulia huko ulipotoka nako. Umesikia? Hatuna msiba, sijakumzika nani na sitaki uchulo kwenye nyumba yangu.
Yaani wewe dada wewe. Sisi tunashinda kumburuza atoke nje huko.
Aondoke, sitaki uchulo kwenye nyumba yangu. Lione kwanza.
Wewe tunaenda tukirudi utatujua.
Ataondoka safari hii, unajua ataondoka. Tuondoke mdogo wangu. Achana naye mdogo wangu, tuondoke.
Toka. Na yaani wewe utaondoka.
Utaondoka safari hii, sisi tutaondoka.
Unyanyue mizigo yako uondoke.
Mwache mdogo, mwache. Mwache bwana, achana naye bwana. Wewe utaondoka.
Wewe unaondoka humu ndani nakwambia.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui.
Yaani unatoka.
Nyumba yangu iko sehemu.
Wewe. Mimi hapa nacheza au? Unaenda wapi? Mimi humu ndani nachokifanya kitu cha ujinga eh? Yaani mimi na deki eti unapitisha hizo kongala zako. Naomba tuheshimiane.
Mbona naomba unisikilize. Wewe unachokiongea unakielewa? Wewe una mamlaka gani kwenye nyumba mpaka mimi kunipangia mimi muda wa kupita yani?
Eti kwenye nyumba na mamlaka gani mpaka unanipanga mimi muda wa kupita?
Eti
Hivi una akili timamu wewe kaka? Wewe una akili timamu? Yaani mimi nafanya usafi, wewe unajipitisha afu nakwambia unanipandisha kwa kibezi chako. Hivi unafikiri mimi nakuogopa eh?
wewe dada, naomba ujiheshimu na uniheshimu. Sipendi dharau. Sitaki unipandishie kibesi. Nitakutandika sasa hivi.
Wewe mtalike nani? Kwanza wewe hivi unani
Wewe mmoja kwa nishavuruga kishenzi kulipotoka. Kwa hiyo na wewe usitaki univuruge.
Sikiliza kwanza nikwambie.
Ehe.
Umesikia eh? Humu ndani naomba heshima ifuate mkondo wake. Hilo la kwanza. Cha pili, kuna mjinga mwenzako kaja kukuulizia hapa kwamba sijui mmepeana simu, sijui mmepeana nini huko huko. Hatutaki kesi zenu za kijinga kijinga. Ukifanya matukio yako maliza nini huko huko, sio humu ndani.
Dada, kwanza lazima uitambue mimi sio mjinga. Si unanielewa? Mimi sio mjinga. Alafu kitu kingine naomba unisikilize. Kama hutaki kunipa taarifa ambayo iliyoeleweka, ambayo iliyonyooka, naomba bora usiniambie, maana nitakuja kukutandika vibao. Si ushanielewa?
Wewe tulia hapo, sikiliza nikwambie. Mimi sio mjinga kukufikishia taarifa. Alafu kama mimi unaniona mimi mjinga, naomba kamalizana na wajinga zako huko nje. Mimi sio mjinga. Huyo mwenzako kaja hapa anadai na kutafuta hela na madai yake, simu yake umechukua, sijui umetapilia. Naomba ujinga wenu fanyeni huko huko nje.
Wewe, mimi sio mjinga nishakwambia. Wewe, nitakutandika.
Sasa wewe nani?
Nitakutandika mpaka dada yako aingilie.
Eti dadangu aingilie.
Ushafahamu? Alafu mimi dada yako simuogopi ile ile. Yeye shemeji yangu bado namheshimu.
Kwa
Kwa hiyo sitaki nikuvunjie heshima, alafu dada yako naye aje kuniona mimi miausho.
hiyo
Naomba tuheshimiane bwana. Nitakutandika.
wewe nitakupiga na fagio unitandike hiyo vipi?
Wewe unipige mimi na fagio? Hebu jaribu kunipiga na fagio.
Ndio nakupiga na fagio.
Nipige hapo uone.
Unashindwa, nashindwa.
Yaani mbona nipige na fagio?
Bwana nenda usinipigie kelele mimi.
Wewe, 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 wewe.
Nashindwa.
Hebu jaribu. Jaribu.
Wewe kwanza nenda. Nenda watu wengine wajinga wajinga bwana, hebu nitokee mimi nifanye usafi bwana.
Oya. Wewe.
Wewe hiyo vipi? Wewe kiwembe iko. Nenda nataka chefu chefu bwana, wewe nenda bwana wewe.
Alafu sikia, usinifukuze, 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 naondoka ninapotaka mwenyewe.
Nenda bwana. Hapo wajinga wajinga wenzako waambie huko.
Ushanielewa?
Hebu usinipigie kelele bwana wewe.
Sitaki kuongea sana, nitakutandika vibao bure.
Nenda zako huko.
Wewe, hey, jiangalie
Na tena wajinga wenzako waambie shiko huko nje, hata ujinga mundani.
Records.
Kuna watu wengine bwana, ni kama vile hajielewi bwana. Dadangu kazi anayo mundani.
Kosa langu silijui, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Hey, haki ya Mungu.
Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano. Ndugu nao wamekuja jua na nifokea, hadi nashindwa kujitetea, eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu mimba.
Habari zenu. Jana
Endelea bwana dada na wewe.
Dada nyinyi mbona mna roho ngumu hivyo?
Wewe koma, wenye roho ngumu wako gerezani kila kukicha wanafanya matukio, sawa eh? Tunaomba utukome. Humu ndani hamna mtu wenye roho ngumu, wenye roho ngumu wako huko ulikotoka. Hapa hamna mtu mwenye roho ngumu.
Kwanza kama mtu mfupi, mwangalie kwanza kifupi.
Hamna mtu mwenye roho ngumu humu ndani, sawa eh?
Hey. Sikiza nikwambie. Huyu wewe na huyo Diana aliyekutuma kwamba alichokutuma kama umekuja nacho sasa kote huko umezunguka kwenye majumba hujapaona kuingizia hapa ulichokuja jana ukileta hapa hapa kote umenoa.
Alafu chengine humu ndani hatumfugi Diana.
Alafu hapa kwetu
Diana yuko huko.
na hatumjui. Hii nyumba tunaishi sisi ndio tukuta hapa nje. Naomba uondoke.
Siondoki.
Utaondoka ndani, utaondoka hapa kwetu ukae.
Siondoki. Siondoki.
Wewe dada, tunaomba utoke.
Wewe, wewe, ondoka. Ondoka, ondoka.
Ondoka, ondoka bwana wewe, ondoka.
Ondoka.
Naomba utoke.
Ondoka.
Naomba utoke, ondoke bwana wewe, ondoka.
Ondoka. Ondoka. Ondoka. Wewe, wewe. Wewe dada.
Wewe naomba uondoke.
Wewe mama nisikize. Hebu nisikizeni kwanza.
Ondoka.
Hebu naomba msikize wasemaje, hebu nisikize basi.
Huyu Lion.
Hebu tulieni basi. Shemeji msikize. Hebu nisikizeni kwanza kwa makini. Wewe sikia dada. Hebu naomba uondoke.
Ondoke. Wewe hapa kwake.
Wewe hapa sio kwenu, hapo jina mwenyewe sio kwake, naomba uondoke.
Sikizeni basi. Hebu naomba msikilize basi.
Wewe kwako hapa.
Wewe. Shemeji naomba uondoke, nenda kwenu.
Kumbe kwa kweli kwa Diana.
Siondoki.
Ondoka.
Ondoka kwenu.
Nimeambia hivi siondoki.
Kwako, kwako,
Kwako, kwenu kwako.
Nenda kwako, Diana hayupo. Kana sikika Diana hayupo, wewe vipi?
Uondoke kwako, naomba uondoke kwenu. Hebu nyanyuka. Nyanyuka, nenda kwako.
ondoka. Ndio.
Nenda ukotoka.
Ondoka.
Nenda bwana wewe, ondoka kwako.
Ondoka. Ondoka, nenda kwenu.
Lione. Lione kwenu.
Ondoka, unakijiji kwako, nenda kwenu.
Kwenu tutoke.
Ondoka, nenda kwenu.
Ondoka. Toka.
Narudi tena,
Ondoka,
Ondoka.
siondoki, narudi
toka, toka.
Wewe vipi wewe?
tena. Nyie subirini.
Ondoka. Toka.
Ondoka huko wewe vipi?
Ndio.
Nimeambia hivi nitarudi tena hapa, lakini siwaachi
Ondoka. Urudi tena,
Rudi tena
hivi hivi.
ondoka.
kwako, kwako nenda bwana wewe.
Kama sio kwangu, kama sio kwangu.
Tutaona urudi, urudi.
Naye nenda, nenda, nenda.
Hebu nenda.
Nenda, ondoka hilo.
Narudi.
Toka, ondoka.
Ondoka vipi? Ondoka.
Hebu nenda huko.
Lione hapa.
Wengine naboa kama nini, njoo tucheze karata bwana.
Wewe ondoka.
Lione.
Achaneni naye.
Kazidi Diana Diana kama niko hapa.
Kuleta hata mashemeji zangu. Achaneni naye.
Yaani wewe shemeji na wewe una bahati, tungemuua meno leo huyu.
Ungepiga na yule shemeji.
Na roho Diana.
Ilikoje kama limetumwa Diana, Diana kuja kumuuliza ndani kwangu mimi. Yule shemeji amemgalizia mtu.
Achaneni naye bwana.
Mbona naona ulichonaambia ukifanya?
Vitu vingine inakera bwana.
Mimi kama nambaruza mtu au naambiaje mimi?
Humu ndani tuna tuashia hapa tena ukome kuja humu ndani.
Nenda mengine kama michawi.
Yaani Yaani wewe leo una bahati yako umesikia kitu tungemuua meno.
Achana naye, chezeni karata bwana, achana
Yaani yule leo
naye bwana.
Na ule shemeji njoo
tungemtoa kwa kina Diana kama mtumbo wake na mimba yake na tumbo lake.
Hebu tuendelee bwana.
Matatizo ndio lazima ujiepushe na matatizo.
Bwana mnyamaza bwana, rusha tukio la.
Chezeni karata bwana.
Maliza dada.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Hodi.
Nani?
Hodi wenyewe.
Karibu. Ah, shemeji.
Vipi shemeji yangu?
Safi tu shemeji, karibu.
Haya, asante za hapa.
Kwanza afadhali shemeji yangu mkuja na nimekuona. Shemeji yangu, huyo ndugu yako anachonifanyia humu ndani na alipofikia shemeji, nimeshamchoka na nimeshachoka tabia za humu ndani shemeji.
Kwa nini unasema hivi?
Shemeji, Chanazi imebadilika mume wangu. Na sio kubadilika tu shemeji, Chanazi amefikia kuniletea mwanamke wake ni mjamzito humu ndani. Ameleta mwanamke ana mimba. Mimi nifanye nini shemeji? Mbona sina raha na ndoa yangu? Mansi, basi zungumza na ndugu yako, kwa nini ananifanyia mimi yote haya? Kosa langu mimi ni lipi eh? Mimi si mwanamke, shai kumfanyia vitu vya ajabu humu ndani, lakini ameshakuwa gumzo ndani ya nyumba sasa hivi huyo mwanamke wake. Basi mwanamke wake aje awe na nidhamu. Heshima hana hata kidogo shemeji. Hatuna hata raha humu ndani shemeji. Hebu shemeji zungumza kwanza na ndugu yako basi.
Kwanza pole shemeji yangu. Pole sana.
Sasa unataka kusema huyu mwanamke anakuja mpaka hapa au anaishi huko kwa kwao?
Shemeji, ni bora angeishia basi huko kwao. Ningesema vipi najua vya kuishi na mume wangu. Lakini shemeji amesubutu kufika hapa, na sio hapa tu, tulipokuwa tunaishi huko tumejaribu kuhama kwa ajili yake yeye. Tumekuja pia hapa, amekuja mpaka nahisi kama ni yeye ndo anatengeneza huu mchongo. Amepajua vipi tena hapa tulipohamia? Na kule tumemkimbia yeye mwanamke wake, lakini mpaka hapa pia amefika shemeji. Hivi unaona kwa anachokifanya ndugu yako ni haki? Mimi shemeji nimechoka. Nimechoka tabia za ndugu yako, nimechoka. Zungumza naye Mansi ndugu yako.
Ah, sasa pole sana. Mimi nikuombe kitu. Jaribu kuwa na subira. Na imani huyu bwana nimuelewa. Imani yangu zaidi pia nikizungumza naye anaweza akanielewa. Kwa hiyo ondoa shaka, mimi nitazungumza naye. Sawa? Nikuahidi kwamba nina imani kila kitu kitakaa sawa shemeji yangu.
Sawa shemeji yangu. Na mpaka nimeamua kukuletea mashtaka yangu wewe, nimejua wewe ni ndugu yake.
Pole sana.
Na utakaa utazungumza naye vizuri sana ndugu yako. Basi abadilike na amtoe mwanamke wake humu ndani. Mimi simtaki mwanamke wake humu ndani, hana nidhamu. Nampenda mume wangu, lakini kwa ananifanyia sasa hivi na mimi nimechoka. Kwa nini kila siku maugomvi vitu nyumbani hayaishi shemeji? Hebu ongea na ndugu yako basi Mansi.
Sawa. Basi mimi ngoja nipatoke hapa. Nikuache, ila msisitize akirudi kwamba nina shida naye sana, kwa sababu nimemtafuta sana ndani ya simu hapatikani. Hicho ndio kilichonileta.
Sawa shemeji. Sasa shemeji yangu unatoka vipi?
Nikuache.
Umekuja kwangu hata kuingia ndani kwangu kunywa hata maji.
Yaani huwezi amini. Ratiba yangu ya leo, kama huyu bwana angepatikana ndani ya simu, wala nisingetokea.
Ah, shemeji, usifanye hivyo. Sasa ndio hujampata lakini ndio ushafika nyumbani kwangu.
Nina haraka, yaani kuna jambo limenikwamisha kweli kweli na nina haraka nalo. Kwa hiyo usijali. Wewe si unanijua.
Sawa shemeji yangu, basi karibu.
Kuwa na amani.
Sawa shemeji yangu, karibu.
Haya, asante. Usiwe na shaka.
Ah, sawa shemeji.
Kuwa na amani. Sawa bwana.
Ah, shemeji. Sawa.
Nitalifanyia kazi.
Ah, karibu shemu.
Usijali.
Ah, karibu shemeji yangu.
Haya, haya shemeji bwana, asante.
Ah, sawa.
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Ehe, bwana nilivyokuona wewe tomboi, nige mali yangu babu. Oya wewe tomboi, nige changu babu. Nige mali yangu.
Wewe vipi?
Unajikuta mjanja au sio? Hii unakimbia. Ah, leo unajikuta mjanja au sio umenikimbia? Baridi wewe tomboi, one day nitakukamata. Unachukulia poa au sio umenikimbia? Baridi one day nitakukamata. Hapo nitakuonyesha masela tukoje. Wewe sasa chukulia poa, baridi. Oya, oya, tomboi, baridi. Wewe simama kuletea usela na mwanao umeletea usela. Baridi. Hapo leo umenikimbia, utawala nitakukamata. Nitakushika tu ipo siku.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Wewe ngoja tu. Nachukulia poa, baridi.
Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano.
So kesho anayesimama kuchukulia poa, baridi. Kila kitu
Ndugu nao wamekuja jua na nifokea, hadi nashindwa kujitetea.
Ehe, bwana nilivyokuona. Naomba nikuulize swali. Hivi dadangu unamtakia nini? Usiniangalie dadangu unamchukuliaje? Umemtoa kote kuja kumnyanyasa humu ndani. Na yule kinyago wako, yule mwenye mimba naomba umtoe humu ndani. Hatutaki kumsikia wala kumuona. Sawa eh?
Wewe, hivi unaongea kama nani? Na umepata hapo ujasiri wa kuniambia mimi maneno kama hayo? Eh? Tunavunjana heshima humu ndani.
Nisikilize nikwambie. Mimi nakwambia ukweli kama shemeji yangu, dadangu umemtoa kwetu. Ujeje kumleta hapa, uje kumnyanyasa jinsi unavyotaka wewe.
Nisikize wewe cha utundu. Hayo mambo unayozungumza na mimi kwanza utakao ujue unazungumza na mtu wa design gani. Alafu wewe na huyo dada yako kama kakutuma, mimi nitaongea na dada yako. Huo utundu wako huo na huo ujasiri wako kaufanyie huko katika mji wako, sio katika sehemu yangu mimi.
Ni mtu mzima lakini tumia akili na kurekebisha wewe kama shemeji yangu, kama shemeji.
Wewe unarekebisha mimi kama nani? Unarekebisha mimi kama nani? Kama unataka kurekebisha mimi, katafute mji wako ukue, na ndio utajua jinsi watu wanarekebisha na vipi. Lakini wewe huwezi kunirekebisha mimi. Babu nini?
Yaani humu ndani wote tunafugiana, hamna kumuelekeza mwenzake.
Wewe unasemaje?
Ndio hivyo nilivyokuambia.
Humu ndani watu wanafanya nini?
Tunafugiana.
Wewe unasemaje? Mimi tunafanya nini? Mimi tunafugana humu ndani. Wewe unaniambia nini mimi? Eh? Sio dada yako akakuchuma unaniambia hivyo? Nisikize nikwambie.
Kama hujafunzwa na mama yako, mimi ndio nitakufunza. Huna mamlaka kuongea hapo kitu chochote hapo.
Na utaona, utaona.
Hebu toka hapo.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi. Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano.
Mume wangu, ina maana umefikia mpaka kunipigia mdogo wangu kwa ajili ya yule changudoa wako.
Unajua mdogo wako mimi kaniambia maneno gani hapa? Au unajua mdogo wako kaongea nini mpaka mimi nimempiga?
Amekwambia nini mdogo wangu?
Unakuja tu unaongea tu na mradi labda usikie ndani unaongea, si ndio? Sitaki kunichanganya na mdogo wako.
Mume wangu, yule ana akili timamu, sio mtoto mdogo yule.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia wewe ndio umemtuma mdogo wako aje kunitukana, si ndio?
Sio kumtuma mdogo wangu aje akutukane. Huyo mwanamke wako anayefanya humu ndani sasa hivi tusiheshimike. Tuonekane wote kama ni yeye alikuwa changudoa na wote tuonekane changudoa humu ndani.
Hebu naomba unisikilize. Mdogo wako hapa kaja mimi kanitukana. Right, kama angekuwa na busara na heshima mimi nisingempiga. Ila kwa kitu alichokifanya kanizalilisha mimi, ndio maana nimempiga. Na nakwambia kama umemtuma mdogo wako mkanye. Namwambia kabisa ajue mimi ni nani.
Tatizo ni wewe. Ingekuwa sio wewe yote haya yasingetokea humu ndani. Wewe ndio chanzo mume wangu. Mimi sijamtuma mdogo wangu, mume wangu. Wewe mambo yote yanatokea humu ndani, wewe ndio chanzo.
Nisikize nikwambie. Huyu mdogo wako asije akasababisha mambo aliyofanya kwa makubwa zaidi ya huyu mwanamke. Haiwezekani niambie mimi nafugwa, mimi nafugwa. Yeye ananitukana mimi kuna matatizo mimi kweli?
Tatizo ni wewe ndio mume wangu. Kwani wewe hujui kama tatizo humu ndani sasa hivi? Wewe ndio chanzo na wewe ndio tatizo na ndio unasababisha. Kwa ajili ya mwanamke wako unamleta humu ndani, yatatokea mengi. Nimechoka mimi na mwanamke wako unavyotufanyia humu ndani. Yaani mwanamke wako sasa hivi anafanya
Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Huo mdomo wako ndio unampa nguvu mdogo wako, anadiriki kunitukana mimi. Kwa hiyo mdogo wako umemtuma aje niambie mimi nafugwa, si ndio?
na sijamtuma.
Kwa hiyo mimi ninavyohangaika hapa kuhusu familia, mdogo wako anambia ninafugwa na wewe ndio unamtuma.
Simtumi.
Wewe ndio umemtuma.
Ila sijamtuma mume wangu. Yote yanatokea humu ndani, wewe ndio unasababisha sasa hivi atokee.
Sasa haya maneno katolea wapi? Kama tabu ile sio kuna mimi maneno kama haya.
Katolea.
Kwa hiyo umemtuma mdogo wako anitukane, si ndio?
Sijamtuma akutukane.
Wewe ndio umemtuma anitukane mimi.
Mwanamke wako ndio unasababisha mambo yote. Kwa nini mwanamke wako asikae humu ndani?
Mimi kanitukana mdogo wako sio mwanamke. Alafu usikize mke wangu Shadi. Wewe mdogo wako alichokifanya hapa ni kunizalilisha mimi. Bado tukae mimi na wewe kumkana mdogo wako, wewe unakuja unamtetea mdogo wako.
Kudhalilishwa mume wangu unapataka na unapenda na ndio maana unadhalilishwa.
Sikiza mke wangu Shadia, mimi haya matatizo mimi siyapendi. Ila kwa mfumo wa wewe na mdogo wako mnaposhikana kichwa mtasababisha mimi nionekane mbaya. Nakwambia, kama mmeyapanga na mdogo wako, pangeni mambo yenu vizuri. Mlipofikia ni pabaya.
Sio letu ni moja mume wangu. Humu ndani tumeshachoka. Mimi namfanyia na mwanamke wako unaona raha, si ndio? Lakini wewe ukifanyiwa unaona shida, si ndio? Lakini yote haya tatizo ni wewe, chanzo ni wewe mume wangu. Ungemchacha mume wako, hati yote asingetokea humu ndani.
Aha, kumbe ndio maana mdogo wako kasema mimi nitakuonesha, ndio mmekuja mnanionesha sasa, si ndio?
Sio tunakuonyeshana mwanamke wako aondoke humu ndani, simtaki mwanamke wako mume wangu, nimemchoka.
Mnanionesha.
Nimechoka na tabia zake kila siku mimi tumemkimbia bado anakuja kufanya nini? Ina maana ndio umemleta, si ndio?
Sawa. Mimi mjinga. Mimi si mjinga. Wewe na mdogo wako mnachangia, mnanitukana, mnanidhalilisha. Alafu wewe bado kwa upande wangu mimi unakaa upande wa mdogo wako.
Yaani mume wangu unampiga mdogo kwa ajili ya chaguo wako.
Sawa, mimi mjinga.
Tutaona humu ndani. Mimi na mwanamke wako nani atabaki, nani ataondoka humu ndani?
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Hili jambo tulizungumze tuko serious. Sawa. Mimi kuna malalamiko, niite sio malalamiko ama tuyachukulie hivyo kama malalamiko kutoka kwa shemeji. Sawa. Shemeji mimi amenilalamikia kuhusiana na mwenendo mzima wa maisha yenu pale nyumbani, kuhusiana na yule mtu ambao ulinielezeaga. Mimi wakati ananipatia zile taarifa, kiukweli sikuonyesha kwamba najua chochote. Sawa. Ili asijue kwamba na mimi kuna kitu nakifahamu alafu nimekikalia. Shemeji analalamika kwamba achilia mbali kuwa yule mwanamke yuko pale, lakini pia na wewe umebadilika kabisa, kwamba sasa huna habari naye, huna mpango naye, wewe umebezi sasa kwa yule mwanamke. Mimi ushauri wangu, kwa sababu mimi najua nini kinachoendelea, hebu jaribu kuwa naye karibu ili uweze kumfariji. Unajua wanawake hawa kuna wakati unahitaji wewe mwenyewe tu kuingia katika akili zao, sawa, na kuwa control. Hebu jaribu kujigawa, alafu timiza majukumu yako ipasavyo.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua kitendo cha kuhama pale nyumbani ni kuwa sawa na mke wangu. Yaani nimehama pale ili vurugu na matatizo na mke wangu tuyaache. Lakini cha ajabu vurugu zimebaki pale pale. Na ninapomsihi mimi mke wangu kwamba hili swala hatuwezi tukalimaliza kwa maugomvi, twende nalo taratibu, hataki. Yaani anaona kama mimi na yule mama Kijacho letu moja. Sasa imefikia stage mpaka yule mdogo wake sasa anakuja juu kushinda hata mke wangu.
Kweli mtihani, lakini mimi nikuombe kitu Chinasi. Mimi najua mke wako bado anakupenda. Na ndio maana pia. Sawa. Hebu jaribu kuwa upande wake. Sawa? Jaribu kuvaa viatu vyake kwamba mfano hili lingemkuta, lingekutokea wewe, alafu yeye ndo ana mtu wa design hiyo ungekuwaje? Naamini kisaikolojia usingekuwa sawa. Sawa. Unajua kuna wakati tujaribu kuact hata kama unaona kabisa hili jambo au uhalisia wake hauko hivyo, lakini katika kutaka kumridhisha, hebu jaribu kuwa.
Wewe. Njoo hapa kwanza. Kaa hapa. Vipi nini?
Ah, shemeji yangu. Anaambie.
Nikwambie nini na sasa hivi umebadilika shemeji yangu. Muda huo changu doa kakako anaweza kawa lipo la kukwambia. Lakini sio mimi, naona sasa hivi umechange shemeji yangu. Sio yule shemeji nimekujua mimi.
Hamna shemeji, mambo mengi tu hapa itanipite, lakini kwa sijakuona.
Huko ulipofikia sipo. Mimi tambua shemeji yako tumetoka mbali sana. Mimi naye nilikopo pika pakua. Lako langu langu lako, lakini sasa hivi shemeji yangu umebadilika kabisa toka jogo kinyago. Mimi sina thamani tena kama sio shemeji yako vile. Sio shemeji yangu nakuzoea yule Muki. Shemeji Muki yule ulikopo shemeji yangu haswa. Alafu shemeji, nice. Yule demu wa kaka yako yule. Wewe hapa ndo umemleta. Kapajuaje hapa na kule tumeshamkimbia na tumekuja bila kujua yeye hapa kafika vipi.
Shemeji, mimi uko naomba unitoe. Yaani mimi yule nimuelekeze mimi humu.
Ndio.
Nyumbani nimuelekeze mimi hapa tulipohamia sasa hivi nimuelekeze mimi yule.
Sasa nani kamleta humu ndani?
Shemeji, mimi uko nitoe kwenye dhambi hizo, naomba unitoe basi shemeji. Mimi sijamleta.
Shemeji, wewe jifanye mjanja. Unajifanya mjanja eh?
Natangia tuhame kwenye nyumba yetu ya kule ile. Tulipohamia nyumba hii hapa sijakutana naye. Sasa nashangaa na mimi nimemleta humu ndani shemeji.
Ila shemeji mke sasa hivi umebadilika.
Nimeweka nilikuwaje shemeji eh?
Sasa hivi hutaki hata kukaa na mimi, kupiga na mimi story, hutaki kufanya na mimi chochote, hata kuniambia shemeji vipi? Eh?
Hamna shemeji, mimi bwana mimi sijamuelekeza kiukweli.
Lakini shemeji, kama kweli unanipenda bado na unahitaji tufanye mambo yetu yale tulikuwa tunafanya vitu vizuri vile tu enjoy kama mwanzo, naomba ufanye hili swala. Naomba huyu dada atoke humu ndani.
Wakati tulipohamia pale kwenye ile nyumba, siku nimekaa zangu sebuleni, akaja yule mama Kijacho, akaja si ndo shoga yake, si na ndugu yake, mimi sijui. Nilijaribu kwamba haya mambo tukayamalizie nje. Nilimpa hadi simu yangu kwamba wewe nenda nayo ile, nitakupigia ili awe na uhakika kwamba nitamtafuta. Amekataa na amesema mimi nang'ang'ana hapa hapa. Huyu ina maana sasa haya matatizo haya nisipojaribu kutumia uume wangu kama mwanaume, mimi ananichanganya. Yaani anajaribu sana kwenda nao taratibu, lakini yaani nashindwa hata jinsi ya kufanya.
Nakuelewa. Nakuelewa kwa sababu kiuhalisia nyakati unazozipitia ni ngumu. Sio upande wako, hata kama lingemkuta mtu mwingine. Mfano hata kama lingenikuta mimi pia, ingekuwa hivyo hivyo. Sawa. Ila wanawake hao tunatakiwa tuishi nao kwa heshima. Nakupa ushauri sasa. Hapo hapo. Kila kiumbe kina madhaifu. Sio, unanielewa? Kila kiumbe kina madhaifu. Mimi si master plan. Tunatakiwa tutumie madhaifu yake.
Hapo sasa kwenye madhaifu yake,
Na madhaifu ni kitu kimoja tu. Kawaida sisi binadamu, kila mtu ana mtu wake anaamini kwamba akimgusa huyo kila kitu kinakuwa. Wewe huna mtu ambaye wa karibu yake ambaye unamjua, ili mradi tumchezee mchezo, alafu niachie mimi ngoma hii.
Ana hata shoga hapo, unabidi shoga ya kiume ni wa karibu sana.
Mtu wa karibu mimi simjui. Ila ana yule shoga yake. Sasa lakini shoga yake ni mkali, yani yuko juu kushinda hata yule mama Kijacho mwenyewe.
Huyo ndo mzuri.
Tunamuingiliaje?
Swadakta. Sasa hapo ndo pazuri. Wewe nikutanishe na huyo rafiki yako. Alafu mimi nikutengeneze mchezo. Jambo limeisha. Umesikia ndugu yangu? Ili sasa tunaenda kulimaliza. Wewe nikutanishe na huyo shoga yake. Alafu tutajua sisi namna gani tuna seti jambo ili mradi uwe fresh.
Sasa huyo shoga yake yaani sipafahamu anapoishi. Na sisi tufanyaje ili tujue anakaa wapi?
Tunamtumia yeye ili tupafahamu.
Wewe utakuwa umesaidia ndugu yangu, maana mtiti na kukaa nao nyumbani.
Hilo limeisha. Ila sasa kuhusiana na ule mpango sasa.
Yeah.
Hapo haya tushayamaliza. Kuhusiana na ule mpango ushati. Yaani hapa sasa ni sisi.
Kwa hiyo kila kitu fresh.
Yaani kila kitu kimeenda.
Mimi ndio maana kukubali ndugu yangu, uje kuniangusha.
Yaani hapa ni sisi.
Na kama tukienda sawa kule, basi mipango yote mimi nakuachia wewe.
Nakwambia limeisha.
Humu ndani wewe ndio mama mjengo. Yule nani akae humu ndani? Shemeji. Yule kutoka lazima atatoka. Hilo niachie mimi. Sasa yule kuondoka lazima ataondoka. Yaani usiwaze kabisa. Atatoka.
Humu ndani sitaki akae yule mdada, sitaki kabisa hapa, yaani simpendi, namchukia yule mdada.
Afu kingine si
Alipopata tumbo lake huko, aende huko kwa kalipeke tumbo lake. Alipokutana na mwanaume wangu huko akakutana naye. Alafu mwanaume wangu bwana anazidi kusema hamjui. Au inawezekana kweli anataka mbambikia ile mimba. Eh? Shemeji bwana mimi fanya atoke tu humu ndani.
wewe shemeji.
Ah, inawezekana kakosa pa kukaa labda ndio maana ana force.
Shemeji, naomba unisikilize.
Sasa tunafanyaje aondoke? Mimi simtaki na nataka aondoke.
Yule shemeji lazima ataondoka. Swala la kuondoka niachie mimi. Yaani hapo wenyewe mwenyewe umeniwahi tu. Mimi mwenyewe nilikuwa napanga siku, yaani unajua nikuite tukae chini tuyajenge kuhusu yule aondoke.
Sawa shemeji yangu, kama upo pamoja na mimi nitaona. Na ukiwa pamoja na mimi si unajua mimi tena vitu vizuri utavikosa, lakini usipokuwa pamoja na mimi haka nitakukataa.
Shemeji, ngoja kwanza shemeji.
Si unanikataa? Hapa pikie kiumu nena hapa fanya chochote tutakuwa tunashinda tu tunaangalia na usoni.
Sasa hapo shemeji utakuwa unakosea sasa.
Ndio nishakwambia.
Kwenye masuala hapa. Mimi najua kwanza hivyo vitu vipo kwako tu. Yule ana vitu gani vya kunipa mimi wewe shemeji? Naomba uniachie mimi. Yule kutoka lazima atatoka. Nataka nimfanyie parangati au timbwili.
We.
Yaani sidhani kama kuna yoyote kunishika kwenye nyumba au kunituliza. Shemeji, yule.
Shemeji.
Wewe ndo mama mjengo bwana, utabidi ujiachie kwenye mjengo wetu.
Umeitisha shemeji yangu.
Niamini mimi. Yule atatoka humu ndani. Shemeji, mimi ngoja niingie ndani. Hilo swala la yule kuondoka, naomba uniachie mimi. Yule lazima ataondoka humu ndani.
Usijali shemeji yangu. Wewe tena na akiondoka tutaenjoy.
Au sie?
Kama kawaida yetu.
Maswala humu tu.
Au usijali shemeji yangu, imeisha kuhusu hivyo tena.
Humu. Imeisha. Basi mimi naondoka.
Najua shemeji yangu lazima unibaluzie mtu, sio shida zako.
Usiwaze shemeji.
Ah, shemeji.
Samahani kwa kuchelewesha. Kuna mambo tu ya kazini yaliingiliana, ndio maana nikaa kama hivi nimechelewa. Na kingine, yule mtu ambaye ulitakiwa kukutana naye amepatwa na dharura kidogo, ndio maana hajafika. Na nikuhakikishie yuko serious sana na wewe na ana mipango mingi juu yako. Kwa ili swala naomba liwe zito juu yako.
Sawa, nimekuelewa, lakini sitaki kuniingiza kwenye mabala kwa sababu nyewe wanaume hamueleweki. Yaani sasa hivi mnaanza kunifuatilia fuatilia kisa mjanigea cha kunigea. Mkishanipata najikuta nyewe mapembe vimewaota.
Labda nikwambie kitu kimoja. Siwezi nikakuweka sehemu mbaya. Na mpaka mimi nimekuja hapa kumpambania yeye, najua ana nia nzuri tu na wewe. Ndio maana mimi nimepewa jukumu la kumpambania hapa kwa sababu ninajua anakupenda. Yupo serious sana na wewe. Hebu naomba unielewe.
Sawa. Kingine, kuwa makini sana na rafiki yangu. Yaani yale yaliyopita mwanzo yasije kajirudia. Yakija kujirudia, huu moto sasa hivi. Hii kasi ndio kuja nayo sasa hivi. Yaani sasa hivi mkilianzisha tena na kulianzisha, ule moto wa kipindi kile huu utakuwa wako mwingine.
Labda mimi tu nikutoe shaka. Atu yani ya nyuma ameshapita shemeji, tugange ajali.
Wewe sema hivyo lakini lije litokee sasa.
Utakuja kumjua mimi akili yangu imekalia wapi.
Haiwezi tena likatokea lini.
Bwana mimi kwa heri naondoka.
Ah. Tuongozane.
Mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu.
Wewe. Wewe. Ah! Mwanangu. Yaani hatimaye nimekuona. Wewe sikio si ndio ulikuwa unaniletea shazi pale nyumbani kwenu?
Wewe koma wewe, nimekuletea shazi lini? Tena naomba unikome dada, sawa eh?
Yaani sasa leo ndo umenikuta nimechanganyikiwa, yaani akili zangu haziko sawa.
Alafu nisikilize. Nisikilize.
Kichwa betro yani. Na unakuja kuniletea zao yaani nyumbani kwenu. Sasa tumekutana mtaani, sasa unasemaje?
We dada naomba unisikilize na nisikilize kwa umakini, sawa eh? Wewe umetoka umetoa miguu yako mpaka nyumbani kwetu kaenda kuongea brokeni zako. Sikiliza nikwambie, mimi hapa mtaani kwangu. Alafu chengine mimi sikuogopi.
Yaani unaleta jeuri mimi mwanangu.
Yaani nakuletea sio wewe, toka hata na wenzako.
Ona nitakuja nikutifue tifue mjinga, nakuja nikutifue tifue.
Thubutu yako, hebu jaribu kama wewe mwanamke kweli, jaribu nikuone.
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Shemeji yangu,
Ndio.
naona kila uchwayo haya mambo yanazidi kuendelea. Sioni hata unafuu wala afadhali iko wapi. Kwa sababu maogovu humu ndani hayaishi. Huyu mwanamke sioni sababu yoyote ambayo imfanye endelee kukaa humu ndani. Sipewi majibu yoyote ya kuhusu mwanamke humu ndani. Na kingine shemeji, nilijaribu kukaa kuzungumza naye kuelezea kila kitu kinachoendelea baina ya mimi na mume wangu. Lakini kama shemeji yangu, naona sipati majibu yoyote. Wala sijapata mwafaka wote mpaka hivi sasa hivi. Sielewi, huenda nawe umekaa kimya au huenda na wewe wote ni wale wale umejiunga kwa ndugu yako. Sijui shemeji, tatizo ni nini au tatizo liko wapi?
Shemeji, jambo lako mimi bado nalifanyia kazi. Nimebahatika kukutana naye huyu bwana na nimezungumza naye. Uzuri ameonyesha kuwa kunisikiliza na ameniahidi kwamba analifanyia kazi. Unajua hili jambo lishakuwa gumu pande zote mbili na huwezi ukakurupuka tu kimaamuzi, na ndio maana namna nilivyozungumza naye na alivyonihakikishia kuwa analifanyia kazi, mimi binafsi nimemuelewa, sawa, na kuna vitu mimi nimemshauri na ameonyesha nia ya kunielewa, sawa sawa, na kulifanyia kazi. Hivyo basi mimi nikuombe kwa kipindi hichi ambacho huyu bwana analishughulikia hili swala, jaribu kuwa na subra, tanguliza subra. Mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa.
Shemeji, unachokisema sawa. Unaposema mimi nisiwe na hofu, nisifanye nini, lakini nisiwe na hofu ikiwa nyumba yangu yenyewe ishakuwa ina moto, huwezi kuniambia nisiwe na hofu shemeji. Na hivi vitu mume wangu hataki vikae viishe, na hatima yake itakuwa ni nini? Sasa nikwambie tu kitu shemeji. Hatima ya hivi vitu visipoisha, vikiendelea humu ndani, mtachokuja kukiona humu ndani baina ya kwangu mimi na huyo mwenzangu, msije mkaja kulaumu. Huenda tukagawana majengo.
Hapo sikia kwanza hapo kwenye dada hapo nimekosea sana. Mimi sio dada, mimi naitwa Next mwenyewe.
Mimi hiyo sitaki kujua na wala sio shida zangu kujua jina lako, sawa eh? Imradi na kuona jinsi yako ya kike, wewe ni dada. Sasa nisikilize nikwambie dada. Kama unamuona yule muki, unaamua kunifananisha na mimi, naomba ushike adabu yako, sawa eh?
Au sio? Au sio?
Eh, ndio hivyo.
Hapo unanichukulia baridi.
Eh, nakuchukulia baridi vile vile ndio.
Unanichukulia ile ile. Leta kwanza simu.
Sitaki.
Leta simu nitakuchanganya, leta simu.
Sitaki. Sitaki, nimekwambia. Wewe vipi? Sitaki. Sitaki.
Leta simu.
Sitaki.
Leta simu.
Sitaki. Bwana, hebu nige simu yangu. Wewe naomba simu yangu.
Tulia wewe, tulia. Unataka simu?
Wewe naomba simu yangu.
Unataka simu?
Nige simu yangu, naomba simu yangu.
Sasa nitakutifua tifua.
Kwa nige simu yangu. Nipe simu yangu. Sio kujaza tena, wewe nige simu yangu.
Unataka simu? Nifuate. Unataka simu? Nifuate.
Nige simu yangu, nige simu yangu. Nige simu yangu.
Utasahau mimi wewe.
Wewe naomba simu yangu. Wewe naomba unisaidie hizi.
Wewe sasa
Wewe naomba simu yangu. Nataka simu yangu. Naomba simu yangu.
Mmoja akaenda polisi, mmoja akaishia kaburini. Sijui unaeleweka shemeji? Maana naona nazidi kuzungumza, nazidi kutafuta suluhu ya hii nyumba haipatikani. Sasa mimi kama mwanamke niseme tu sina jiwe na moyo. Na itafika wakati nitashindwa kuvumilia na kustahimili. Uvumilivu una mwisho shemeji. Nimevumilia, nimechoka na imefika mwisho. Nazungumza na wewe kama shemeji yangu kwa mara ya mwisho tena. Kazungumze na ndugu yako. Afanye maamuzi ya hili swala humu ndani. Sije mkanilaumu.
Shemeji, mimi nikuombe, sawa? Hebu jaribu kuwa na busara, sawa sawa, na usifikie huko. Kiukweli hili jambo sio upande wako, Hata mimi binafsi linaniuma. Sawa? Hata mimi linaniuma. Lakini hebu tujaribu kujiuliza, mfano wewe umefanya tukio baya, si ndio? Kwa hasira yani umemdhuru, utapata faida gani zaidi ya hasara? Sawa, utakwenda jela. Je, umenufaika na nini? Kwa hiyo mimi niendelee kukusisitiza shemeji yangu, nikuombe shemeji yangu, chonde chonde, usifanye hivyo. Kila kitu kitakaa sawa,
Sawa, nimekuelewa shemeji.
ondoa shaka, na wala usifikirie kwa sasa kufanya kitu chochote kile kibaya. Mimi shemeji yangu nakufahamu, subra uliokuwa nayo toka ilivyotokea mpaka hapa, basi jaribu kuendelea kuwa na subra.
Sawa, nimekuelewa shemeji. Lakini hiyo subira ina mwisho. Subira ina kikomo, wamesema watu. Kwa hiyo itafika mwisho, ndio nikwambia shemeji. Kitachokuja kutokea, Haya, ngoja tuone.
Ehe, hapo hapo. Naomba mnisubiri hapo hapo. Hivi wewe shemeji, hivi huoni haya wewe? Huoni haya kabisa ni wewe? Umetoka nyumbani kuja kutembea na wewe mtoto huyu? Nakwambia wewe, mbona niangalia, huoni haya wewe?
Hebu naomba nisikilize. Sasa huo ndio ustaarabu gani? Yaani unakuja unakuta watu hata kusalimia unashindwa. Basi umeshindwa kusalimia. Uliza kwa ustaarabu. Unaona kwa mkali kama nani
Sikiliza nikwambie, kama ungekuwa unataka ustaarabu au unataka salamu ni huko, si hapa. Mimi hapa nimekufumania na wewe mwanamke asiyeeleweka.
Wewe mtoto, chunga kauli zako.
wewe? Wewe unapokuta watu hebu kuwa jaribu kuwa hata na heshima basi. Wewe unanifumania unajua unani wangu. Wewe unajua sisi tunaongea nini hapa? Mbona mnakuwa hamna heshima? Mjafunzwa kwenu au? Eh?
Hivi unajikuta kama nani hasa wewe? Unajikuta nani? Eh? Alafu tunapandana kichwani sasa hivi mimi na wewe, umesikia? Sina mazoea na wewe mtoto wewe mdogo wewe. Chunga kauli zako mtoto. Ndakuja nikupige nikuumize.
Hebu subutu. Jaribu, wewe unataka kunipiga, hebu njoo jaribu.
Alafu nishakwambia cha utundu. Unaponikuta mimi niheshimu kama shemeji yako. Umeshindwa kuniheshimu kama shemeji yako. Niheshimu kama mkubwa kwako ambaye ninayokulisha, ninayokuvisha na unalala kwangu unapata jeuri ya kwenda kunya. Alafu unakuja unalopoka lopoka wewe.
Sikiliza nikwambie, usinipandishie kwa kibezi chako. Chengine wewe dada. Naomba unisikize kwa makini. Unamwona huyu? Huyu mume wa mtu, sawa eh? Na sio mume wa mtu tu, huyu shemeji yangu mimi.
Kwa hiyo
Sawa dada, sio kwa hiyo ndo nakwambia hivi. Kaa mbali na mume wa mtu, mume wa mtu sumu dada yangu. Kama unaona hamna wanaume katafute huko, wanaume wamejazana hivi. Nenda katafute huko. Alafu chengine sasa hivi kuna ukimwi, jiangalie dada.
Wewe. Wewe. Chunga wa mdomo wako. Yaani chunga mdomo wako kabisa. Yaani wewe utaondoka pale. Kinachokutia jeuri kisa unakula bure, unalala bure, unakunya bure. Ndio maana muda wote unapoona mimi unanifokea. Wewe kama nyumbani kwenu hawajakufunza, mimi wewe nitakufunza wewe. Yaani wewe nitakufunza vizuri sana, unishindi mimi.
Sikiliza nikwambie shemeji, heshima ziko huku sio hapa. Hapa mimi nimekufumania na mwanamke mwingine. Hapa hitajiki heshima. Na wewe dada sikiliza wewe.
alafu wewe naomba ujielewe.
Sasa wewe unaniweza wewe? Sio wewe.
Wewe mtoto wewe.
Kwani unasemaje?
Kwa unaamua nini?
Kwani wewe mwenyewe unatakaje?
Alafu unajua nakuangalia muda mrefu sana wewe.
Kwani mimi nakuogopa wewe? Kwani mimi nakuogopa wewe?
Hebu nani? Hebu subiri basi. Ona. Nisikilizeni basi na nyinyi. Afu cha utundu na matatizo gani cha utundu wewe?
Nakuogopa wewe. Mimi wewe.
Nani?
Yaani wewe nakuangaliaga sana.
Nani? Wewe dada.
Yaani wewe.
Afu cha utundu wewe.
Wewe sana bado na wewe.
Nisikilize basi, nisikilize.
Jiangalie kwanza, yaani wewe.
Wewe cha utundu nini lakini?
Wewe, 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 wewe.
Wewe unapenda ugomvi kila kukicha.
Wewe bado haijaisha nakwambia, bado
Sana na wewe.
Umesikia?
haijaisha.
Kwa cha utundu.
Nakwambia wewe haijaisha.
Dada, nisikilize basi.
Haijaisha kabisa.
Yaani wewe.
Yaani wewe tutakutana
Wewe cha utundu matatizo gani wewe?
Nakwambia tutakutana
tutakutana wewe.
Hebu tuondoke.
mimi na wewe.
Tutakutana.
Sikiliza nikwambie wewe. Tatizo gani kila siku wewe?
Yaani sijamalizana na wewe, nasema
Hebu tuondoke.
Wewe
tutamalizana na wewe, jiangalie kwanza.
Umesikia dada? Hebu tuondoke.
bado haijaisha nakwambia wewe.
Shemeji, mimi nakutafuta.
Wewe haijaisha mpaka
Tafuta.
Mchunge mdogo wako, mwangalie kwa sura mbaya.
ishe. Lione kwanza.
Nimekupalama ile sura nitakuchoma.
Nitakuonyesha
Nakwambia hivi na sijamalizana bado na wewe.
nenda huko.
Wewe kila siku unagombana gombana na watu.
Nakwambia bado haijaisha.
Wewe mbona uko kama hivyo wewe?
Na nitakuka.
Mbona uko kila siku matatizo wewe?
Ndio hivyo, tutakutana tu pamoja.
Yangu hapo unaponiona, yani tumepambana kadri ninavyoweza, nimeshindwa. Yani naona kabisa tunaanza, yani dalili zinaanza za kufeli. Na unajua fika ndugu yangu, tukifeli tu tumeharibu kila kitu.
Yaani swala la leo nimefelishwa.
Sasa imekuwaje tena ndugu yangu?
Kwa sababu gani? Nilikuwa nimetoka naye yule binti toka kule. Tulipofika hapa mtaa kati hapa, nikasema ngoja niingie dukani. Ile naingia dukani natoka nimekutana na cha utundu kikifo tati. Macho kwa macho naambia cha utundu acha kiwashe pale. Kaanzisha varangati ndugu yangu, napokuambia mtaa mzima umejaa unanitazama mimi. Yule mtoto kanizalilisha yule.
Sasa wewe umeshindwa kumzuia alafu yule mtu kaja naye.
Nimejaribu, nimemzuia vya kutosha. Tumeona katika pilika pilika mpaka kanikwangua hapa. Yaani nimepambana. Kila nikimshika huyu basi ukaja hivi. Kila ni oya. Fujo, yani mtaa mzima kile kimtaa pale pa dukani wanatushangaa sisi. Unajua cha utundu kanizalilisha leo yani. Yaani kanizalilisha vibaya.
Ndugu yangu, hili jambo tuwe makini. Kwa sababu shemeji alipofikia pabaya, amesema atakuja kuua mtu.
Sema? Oh.
Hiyo ndio hofu yangu. Na ndio maana mimi naharakisha umchongo ukamilike, yule mtu tumtie mkononi. Tukilaza damu tu, oya, kuna matatizo makubwa yatakuja kutukuta.
Sasa ndio maana yule cha utundu anakuwa ana nguvu ya kumsababishia fujo sehemu yote, kumbe na dada yao njama hii moja.
Hilo ndio tatizo.
Yaani mimi sijui hata nafanyaje. Yaani ile swala lilikuwa tushalimaliza. Yule tu shemeji yangu cha utundu, yani sijui katumwa yule mtoto.
Sasa cha kufanya, mpigie simu, umpange. Sawa sawa, muelekeze vizuri, umtake radhi katika kile kilichotokea. Na nachokiona sasa hivi, huu mfumo wa kumfuata ili mradi uongozane naye tuuache. Tutafute sehemu mimi na wewe tutulie, alafu yule tumuelekeze aje.
Hapo umeongea point. Yaani kwamba sisi tuko sehemu fulani ya.
tumetulia
Sema cha utundu ndo kaniharibia mission yangu unajua.
Mimi nafikiria tufanye hivyo. Sawa, tufanye hivyo ili jambo tulimalize ndugu yangu, tulimalize, tuondoe huu msala huu. Yaani ilishakuwa tatizo.
Maana hilo balaa lote lilotokea alikuwa cha utundu peke yake. Tuwashumu ndo dada yake angetokea. Ingekuwaje na hivi ushasema nataka kuua mtu. Kaka msala.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu silijui mimi. Kosa langu silijui mimi. Kosa langu silijui mimi.
Yaani ni wewe tu. Na ndio maana nataka nikuonyeshe uone mazingira.
Kosa langu silijui mimi. Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele.
Ndio huyu hapa nilimkuta msimama na shemeji, ndio huyu.
Sasa huyu si shoga yake yule mdada mwenye mimba?
Ndio yule Diana alikuja kumuulizia siku hiyo, ndio shoga yake Diana, si ndio huyu?
Maana kwanza nicheke. Dada, hivi unajua kama mume anauma eh?
Kwa hiyo
Unajua kama mume wa mtu anauma?
Nikusaidie nini kama mume anauma?
Ah, hujui cha kunisaidia eh? Sasa basi, sikia nikwambie. Shoga yako kanifanyia ushenzi kwenye ndoa yangu. Mpaka sasa hivi ndoa yangu inateketea na waka moto. Na wewe tena unataka tena kuingilia ndoa yangu. Hivi niwaulize nyinyi kina dada, mnajisikiaje kama marafiki kutembea na mwanaume mmoja?
Eh? Hapo hata aibu, mwangalia kwanza anapokunyali. Hivi unamuelewa huyu?
Niachie mimi hiyo kazi. Wewe unajua kunyali watu eh? Unajua kunyali watu? Hivi shoga yako akija kusikia leo unatembea na mwanaume ambaye kashatembea naye na kambebea mimba, utajisikiaje kwa mfano?
Kwani urafiki mimi na shoga yangu na kuhusu nini?
Kwa nyinyi urafiki wenu wa unafiki.
Kwa sababu mume wako hajielewi ndio maana akaja kunifuata. Na sio kunifuata tu. Kwanza haujui kitu gani kinachofanya mimi na mume wako. Kunipapalikia papalikia. Unajielewa kweli?
Wewe dada wewe unamwona huyu? Huyu ndio mwenye mume. Sasa wewe endelea kutujibu dharau utakipata cha moto.
Kwa mimi ndo nimuogope.
Unamwangalia nani?
Kwa niko msamaha. Nisamee. Nisamee dada, nisamee.
Afu wewe dada wewe, dada wewe, wewe dada wewe. Afu wewe naongea kwa ujinga basi.
Wewe unajua kuheshimu sana muda mrefu sana.
Unamheshimu nani?
Hivi unakuangalia kama nani? Angalia kwanza sura ilivyo.
Umalaya tu wewe na shoga yako wauni.
Lione kwanza Ndio maana alizai.
Na nyinyi na uni. Umalaya yako liangalie.
Liangalie.
Utu kumute nini?
Kumute huo.
Ili hilo malaya tu.
Kama nilivyokuambia, sawa sawa, mazingira ni kama hivi, sawa sawa. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho tunataka tukifanye. Kwa hiyo nimetaka kuonyesha mfano ili na wewe pale ukienda kupapata Pate bidhaa kama hiyo, wewe unaonaje mfano tukafanya jambo kama hili? Ingia tazama, wewe kagua, kagua.
Siweka vizuri.
Yaani safi. Tena sana, yani umo umo. Tena hiyo nguo na hicho kipochi yani. Ah.
Lakini mimi nilikuwa na wazo moja tu. Yaani tunajua tungefanyaje? Huku tungeweka saruni, alafu huku ndo tungeweka nguo. Ingekuwa hivi.
Sawa, yani wewe utakavyohitaji ndivyo tutakavyofanya.
Kweli baby?
Yeah.
Yaani baby, siamini.
Karibu mama. Karibu mama. Karibu sana mwanangu. Karibu. Tandike mkeka mwanangu. Karibu sana mamangu, karibu, karibu. Shida nini mwanangu? Mbona hivi?
Salama tu.
Mbona unasema salama? Mbona unalia vipi?
Kwa sasa hivi hatuna maelewano mazuri na mume wangu.
Tatizo.
Mume wangu sasa hivi mama amebadilika. Mume wangu sio yule chandazi nilimjua mimi.
Sawa.
Sasa hivi nyumba yangu mama haina amani, haina furaha.
Shida nini tena mamangu?
Shida mama, Chereza imeniletea mwanamke mwenzangu ndani.
Mwanamke kamtoa wapi?
Sasa kuletea tu mwanamke ndani mama. Mwanamke mwenyewe mama ni mjamzito.
Mungu wangu, mtume na asimame. Huyu mtoto mbona ana hatari hivyo? Ananitafuta nini mimi? Sasa ninachokiomba mwanangu, mimi nampigia simu hasa hivi. Na wewe ukifika nyumbani naomba umwambie namhitaji. Pole sana mwanangu, pole sana. Sawa mwanangu, kuwa na amani mwanangu.
Mimi ndio maana nikakwambia yani hapa ni wewe tu. Yaani ni wewe tu. Na ndio maana nitaka nikuonyeshe uone mazingira jinsi yalivyo kwamba na wewe pale tuna plani nini? Tunaweka nini na nini?
Niache.
Na nimeshazungumza na mdalali. Sawa. Ashasema kila kitu kiko fresh. Yaani tukitoka hapa tunaenda pale. Eh?
Siamini bado.
Usijali, usijali. Sasa cha kufanya kila kitu kinaenda sawa.
Jamani, napendwa.
Kwanza basi kama umeridhika sawa. Kwa hiyo mimi nafikiria tu.
Sawa. Hilo jambo nitalifanyia kazi.
Mama Chereza imebadilika, kila nikimwambia mwanamke
Wewe hilo swala niachie mimi, hiyo ni kazi yangu.
Hataki kutoka yule mwanamke ndani.
Ataondoka tu, labda niwe sijamzaa mimi. Pole sana, kuwa mvumilivu mamaangu. Hata mimi nilikuwa hivyo hivyo na babako mpaka tumefikia hapa tumezeeshana. Alikuwa matatizo ni hayo hayo. Naomba uwe mvumilivu, mimi nitampigia simu, alafu na wewe uende ukamwambie aje hapa, tutaongea taisha. Kuwa na amani mwanangu, niko pamoja na wewe. Sawa. Pole sana mwanangu. Hey, mtume na asimame. Wewe na wewe vipi?
Mama.
Ehe.
Mama.
Kuna nini? Shida nini? Ehe.
Mazoezi tu.
Mungu wangu. Mazoezi gani hayo mwanangu? Au ndio ushaharibu jamani?
Mama, si unajua mimi si mwanaume mtu wa mazoezi.
Au ndio ushaharibu huko?
Ah, mama mimi siwezi kuharibu mama.
Shida tena Mungu wangu jamani. Kizazi changu hiki subira jamani. Nafanyaje? Leo hili kesho hili jamani.
Shemeji nao upo huko?
Nipo.
Jamani mtihani huu.
Mama, hujapika kwani mama na njaa kweli.
Nishakula kitambo tu, nishakula kitambo tu.
Mama, basi mimi ngoja nganya hata maji bwana. Inaniuma kweli sasa. Mengine.
Fanya kazi muongo wewe shemeji. Unapenda kula kama nini?
Oh, ukitaka hivyo.
Uende mwenyekiti huko kwenye kazi. Ndio shemeji mambo yake na wewe naye.
Ashakwapua huko. Anakuja hapa. Habari za
Salama mashikamoo.
mwana bibi yale.
Salama.
Nyumbani kuna tatizo gani?
Mbona nyumbani hakuna tatizo mama?
Hakuna tatizo. Naomba uniambie kitu kimoja tu, kuna tatizo gani nyumbani kwako?
Mbona huko nyumbani mama pako salama tu mamangu? Tatizo lolote mama?
Huyu ni mjinga aje aniambie. Naomba unieleze, yani mambo yasiwe mengi. Naomba unieleze kuna shida gani?
Mama huko nyumbani hakuna shida yoyote.
Naomba uongee kitu kimoja. Mama, naomba uniambie.
Kwambia.
Naomba uongee mwanangu.
Si ndio nakwambia mama nyumbani pako salama.
Unambonyeza kitu gani hapo? Naomba uongee mama, naomba uniambie. Au nikae kati hapo, mbona unambonyeza?
Hamna mama.
Naomba uongee mwanangu.
Si ndio nakwambia mama nyumbani pako salama.
Naomba usimshike huyo.
Mbona mama hakuna tatizo lolote?
Naomba jibu moja tu, shida nini nyumbani? Naomba jibu moja tu, shida nini?
Sasa umwambie mama. Unashinda kumwambia mama, mama kama nilivyokuambia.
Sasa mimi
Yale yote nimekuhadisia ndio ilivyokuwa mama nyumbani.
mama, nyumbani hakuna shida yoyote mamangu.
Mambo yasiwe mengi, naomba unieleze.
Ndio mimi nakwambia mama, mbona nyumbani hakuna shida yoyote, tuko salama.
Usimbonyeze, naomba unieleze babangu, unanipotezea muda, naomba uniambie.
Mama, shida hakuna yoyote. Ndio maana nakwambia hivyo mamangu. Na kama kungekuwa kuna shida mama, tungekwambia.
Kwa hiyo huyu ni mpumbavu, ni mjinga. Baba mambo yasiwe mengi, nishaambiwa. Naomba mambo yasiwe mengi. Naomba ukamtoe huyo mwanamke wako uliokuwa naye ndani.
Mi mama, bado nakwambia kitu kimoja. Sio kama yule mwanamke sitaki aondoke pale. Mimi nataka aondoke hata kesho. Ila tu kuna changamoto ambayo yamejitokeza ndo napambania hizi zimalize aondoke.
Sasa basi mambo yasiwe mengi. Naomba ukamtoe mwanamke wako uliokuwa naye ndani. Mimi nabaki na mwanamke huyu. Wewe mtoto, tabia hizi umezipata wapi? Babako hakuwa hivyo, tabia hizi umezipata wapi? Huko uliko mtoa huyo mwanamke, naomba umrudishe huko huko, la sivyo mimi nibaki na huyu mkwe wangu huyu hapa.
Mama naomba unisikize mama.
Ngoja nikwambie, mwanamke tunayemfahamu mimi na ndugu zako ni huyo uliokuwa naye ndani. Huyo uliokuwa naye wewe si hatumfahamu. Kama unataka twende sawa na familia, tunaomba ukamtoe huyo mwanamke wako, la sivyo tuachie sisi tubaki na huyu, wewe kakae na huyo. Lakini ujue leo mpaka kesho kwa Mungu sisi hatukufahamu. Mimi sio mama yako. Labda iwe sijakuweka tumboni miezi 9 nikahangaika na wewe.
Mama.
Tabia hizo umezipata wapi? Baba yako hakuwa hivyo mtoto.
Sasa mama huko umefikia mbali mama yangu.
Mambo yasiwe mengi, mambo yasiwe mengi.
Mimi kambali mama.
Nishaongea, sitaki tena. Nakuomba iwe hivyo. Nishamaliza, naomba iwe hivyo.
Sawa. Lakini
Naomba ondoka kwangu, naomba iwe hivyo mama yako.
sasa mama, mbona tunafikia mbali na?
Ukweli ndio huo, basi yashaisha hiyo. Ukweli ndio huo.
Lakini mama mimi ndo napambania hiyo.
Mambo yasiwe mengi. Naomba uondoke ukamtoe huyo mwanamke wako uliokuwa naye ndani. Amri moja. Mambo yasiwe mengi, nakuomba. Ondoka.
Mi mama, lakini mimi
Naomba uondoke.
Kila kukicha mabala yananiandama, kwa
Ukitaka tuwe sawa, huyo mwanamke akatoka.
yule mwanamke naenda namtoa, lakini mama haya tunamaliza.
ndugu zangu majirani na wangu mama eh. Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Sasa hizi jamani.
Salama. Shemeji.
Kwema?
Kwema tu, karibu.
Ah, asante shemeji yangu.
Karibu ndani.
Sina kaa basi. Samahani shemeji yangu na mazungumzo naye kidogo.
Karibu kae hapa.
Ah, tukata hapa. Tukalie nje bwana faragha.
Haya. Karibu.
Ah, asante shemeji yangu. Vipi lakini?
Safi.
Mambo mengine?
Safi.
Ofisi vipi? Unaona? Biashara zinaendelea.
Mambo safi tu.
Ah, kweli naona mambo safi. Sasa shemeji yangu, mimi na shida moja. Na shida yangu nimeona wewe ndio utakayenisaidia. Nilikuwa na ombi na kuomba umsaidie yule rafiki yako akae nyumbani kwako wiki moja tu, huku mimi nikiwa kuna michakato naifuatilia.
Wewe.
Yaani unataka tena uniachie ule mzigo tena nikae nao mimi. Yaani shemeji,
Sijamaanisha kwamba nikuachie mzigo shemeji. Yaani nia yangu akae kwako wiki moja ili tuepukane na vitimbi vya pale nyumbani.
kwa unashinda kumtetea rafiki yangu?
Sio kama nashindwa kumtetea. Yaani namtetea na nampambania. Ndio maana nikaomba akae kwako wiki moja ili tuepukane na yale matatizo, maana pale sio siri, ananyanyasika sana. Alafu na hicho kitu mimi sikipendi. Na mbaya zaidi, yaani mke wangu amefikia paka hatua ya kusema akiendelea kukaa pale atakuja hata kumuua.